Februari ya 2025, mwinue juu kama muumbaji, ndiyo mada yetu kuu katika mwezi huu. Na leo hii ni Februari 26, tunapoenda kuiangazia mada inayosema kuwa tegemezi kikamilifu kwa muumbaji. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na nikualike tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na rehema yako. Ninakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako maishani mwetu. Ninasema asante kwa ajili ya wagonjwa ambao umeendelea kuwaponya. Ninasema asante kwa ajili ya wahitaji ambao umeendelea kutimiza mahitaji yao. Leo tena tumekuja miguuni pako wewe unayetutegemeza. Endelea kutulinda na kutuongoza. Tufundishe kuyatenda mapenzi yako, na zaidi sana ukatufanye kuwa watoto wako wa kiume na wa kike. Enda nasi tunapojifunza somo hili na tupate tafakari bora kutoka kwako katika jina la Yesu. Amina. Kuwa tegemezi kikamilifu kwa muumbaji imejengeka katika kitabu cha Matendo 17 aya 28 inayosema, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hapa masharti yameelezwa wazi na Yesu Kristo. Mchukua dhambi. Unapochagua kwa makusudi kupinga neno lililosemwa na Yesu Kristo, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Unawezaje kutarajia kuwa na mtindo wa maisha wa kidini? Ili kupanua mtazamo wetu wa upole na ukarimu wake, anawasilisha picha ya hukumu, mgawanyiko wa wenye haki na wasio haki, na kutuonesha kwamba anaunganisha maslahi yake na ubinadamu unaoteseka. Anafundisha kwenye uwanja wazi ambapo jicho linaweza kuona uzuri wa asili na viumbe vya uumbaji wa Mungu. Tazama korongo, kwa maana hawapandi wala hawavuni. Je, ninyi ni bora kuliko ndege? Na ni nani kwenu kwa mawazo anaweza kuongeza kipimo kimoja kwa urefu wake? Ikiwa basi hamuwezi kufanya jambo dogo, kwa nini mna wasiwasi kuhusu mengine? Luka Mtakatifu sura 12 ya 24 hadi 26. Hapa inaonyeshwa kwa uwazi kwamba mwanadamu anamtegemea Mungu kwa kila pumzi anayovuta. Moyo unaodunda, mpwito wa moyo, kila neva na misuli katika mwili hai vinaangaliwa na kudumishwa na nguvu ya Mungu asiye na mwisho. Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata zidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mathayo Mtakatifu sura ya 6 aya 28 hadi 33. Hapa Kristo anaongoza mawazo kwenda kwenye eneo wazi la viumbe asili, na nguvu zake zinagusa macho na hisia ili kutambua kazi za ajabu za nguvu ya Mungu. Anaelekeza umakini kwanza kwa asili, kisha juu kupitia asili kwa Mungu wa asili ambaye anashikilia dunia kwa nguvu zake. Anataja chipukizi linalochipua, anaangalia ndege wadogo. Hakuna shomoro anayeanguka bila Baba yenu wa mbinguni kujua. Kristo anawakilisha umakini wa Mungu unaotolewa kwa vipande mbalimbali vya uumbaji wake ambao unaonekana kuwa mdogo, na kwa vitu vya asili ambavyo mikono yake mwenyewe imeviumba. Kila mti mrefu, Kila kichaka, kila ua linalochanua, maua ya shambani na ardhi iliyojaa mavazi yake ya kijani hai inashikiliwa kwa mpangilio na ina wakati wake wa kuzaa, ushahidi kwamba Mungu anampenda mwanadamu. Manuscript 73 ya mwaka 1893. Hii ni Februari 26, mada ikisema kuwa tegemezi kikamilifu kwa Muumbaji. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.